2. Na mnisikilize kwa uzito mkubwa sana. Mwaka 2022 mwezi Disemba, tusipoamua kwa maneno na kwa vitendo kwamba mwaka 2023 iwe ni kwa maneno au matendo, iwe ni kwa jasho au kwa machozi au kwa damu, kwamba kilala ukiamka ni mwaka wa kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa nani nianzie hili? Kwa sababu mzee wangu mzee Masinde ameondoka, ameniaga na udhuru wa kifamilia. Amezungumza mambo makubwa kidogo kuhusiana na historia ya katiba, mchakato wetu ya katiba na mabadiliko ya katiba. Lakini akasema kwamba haelewi tunapozungumza katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu kwa kile tulichokieleza, tume huru ya uchaguzi ni tunda la katiba. Wote tunakubaliana kwamba tume huru ya uchaguzi, na sio tume huru tu ya uchaguzi, uchaguzi wa haki, kwa sababu uchaguzi wa haki, tume huru ni kipande kimojawapo. Kuna mambo mengine mengi, mfumo wa uchaguzi, matokeo ya uchaguzi kupingwa mahakamani, kuna hoja, kuna marekebisho, kuna mambo kadhaa mengi ambayo yanaangukia kwenye kapu la uchaguzi huru na haki. Yaani hata jambo tu la kwa nini mgombea urais akiwa mmoja anapigiwa kura ndio na hapana, lakini wagombea ubunge akiwa mmoja anapita bila kupingwa, na ni jambo la katiba. Sio tunaelewana? Kwa kuna mambo mengi yanahusiana na uchaguzi huru na haki. Na ni kweli tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ni tunda la katiba, ni ukweli. Hapo hakuna kutofautiana kimitazamo. Lakini kuna eneo ambalo lazima tunapolifikiria kimkakati kwenye kile njia ya mapambano tuliendee tukiwa na plan A na plan B. Mwaka 2019 mwezi Disemba nilipozungumza kuhusu tume huru ya uchaguzi na uchaguzi wa haki, ilikuwa ni karibu sana na uchaguzi, na mchakato wa katiba ulikuwa umekwisha kwama toka 2014. Kwa kimantiki hatukuwa tunazungumza kuhusu katiba mpya kuzaa tume huru ya uchaguzi. Na kwa sababu mlinipa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa chama, ni vyema nikakisema. Tutasema kwenye vikao, tutasema kila mahali. Madai yetu ya katiba mpya lazima tuendelee nayo na lazima tuongeze nguvu kwenye kudai. Lakini sasa hivi ni Disemba 2022. CCM na serikali na watawala kwa mbinu mbalimbali, halali na haramu, wamechelewesha reforms, marekebisho, mabadiliko kwa miaka miwili. Rais Samia aliingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021. Mwaka wote wa 2021 hakukupelekwa bungeni Katiba. Kongamano la kwanza likatawanyika, baadhi ya watu wakakamatwa, kukaandaliwa kongamano lingine, mwenyekiti akaja, kongamano lile halikufanyika, mwenyekiti akawa ndani, kesi ya ugaidi, tukasumbuka miezi 9 tunazungumza ajenda ya Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Kwa miezi ikapita. Wakati haya yakiendelea ya Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi, mbinu nyingine ikatumika, sema kwamba masuala ya katiba mpya na mengineyo hayo ya maboresho sio kipaumbele. Kipaumbele kwanza ni kushughulikia uchumi wa nchi, lakini yanahitaji mjadala mpana. Basi msajili ita kongamano Dodoma, TCD ita kongamano Dodoma, ukawa mwaka wa makongamano, tukapoteza mwaka 2021 kaisha. Tukafika mwaka 2022, ulikuwa mwaka wa matumaini makubwa sana, matumaini, kwa sababu upande mmoja mwenyekiti akatoka gerezani, na moja kwa moja alipotoka gerezani mwenyekiti akakutana na Mheshimiwa Rais, wakazungumza, wakasema sasa tukutane katika haki, haki. Mwaka huo huo kabla mwenyekiti kutoka, makamu mwenyekiti Lissu naye akakutana na rais nje ya nchi, wakazungumza. Kwa hiyo ukawa mwaka wa mazungumzo, kwa na matumaini makubwa, mwaka wa mazungumzo. Lakini wakati ni mwaka wa mazungumzo, watawala ili kuvuta muda, kupata kisingizio cha kuvuta muda, wakaanzisha kitu kingine, kikosi kazi. Kikosi kazi mwanzoni kwa cha msajili, baadaye kikosi kazi cha rais. Kwa hiyo ikawa yoyote akizungumza mabadiliko, mabadiliko, maboresho, katiba, sheria, haki, anaambiwa subiri matokeo ya ripoti ya kikosi kazi. Na baadhi wakaingia mtego, wakawa na matumaini kwamba hawa Chadema wamekataa kuingia kwenye kikosi kazi, hawataki mazungumzo hawa, wanajipenda wenyewe. Kumbe Chadema tuliona kuanzia mwanzo kwamba hakuna cha maana kitakachotokana na kile kikosi kazi isipokuwa kuchelewesha muda wa mabadiliko katika taifa letu. Kwa hiyo wamefanikiwa kuchelewesha. Mwaka 2022 umekwisha. Mwaka 2022 umekwisha. Sasa kwa sisi tuliokuwa bungeni, nimekuwa bungeni kwa miaka 10. Kwa hiyo na uzoefu wa michakato ya kibunge ya kisheria. Lakini katika kipindi ambacho nimekuwa bungeni nilipata pia bahati ya kuwa mjumbe kwenye bunge maalum la katiba, na zaidi ya kuwa mbunge kwenye bunge maalum la katiba, kabla michakato hiyo haijaja kwenye bunge maalum la katiba, nilipata bahati ya kuwa mwenyekiti wa kamati yetu ya ufundi ya mazungumzo ya serikali na sisi kuhusiana na marekebisho ya katiba. Wakati wa Rais Kikwete nilikuwa mwenyekiti mara ya kwanza, mara ya pili mwenyekiti akawa Lissu. Kwa walau nimeshiriki hiyo michakato. Ninachokiona ni nini? Tumekosa kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka 2022. Hakukupelekwa bungeni muswada wowote Novemba 2022 mpaka bunge limaliza wa kurejesha mchakato wa katiba. Kwa tumebaki na kauli ya CCM wakisema kwamba na wao wako tayari mchakato wa katiba mpya uendelee. Ninachowaambia ndugu zangu wa Mwanza na wakanda ya Victoria, tusipotumia kila njia tunayoweza kutumia kuhakikisha kikao cha bunge cha mwezi Februari mwaka 2023 Kunapelekwa bungeni muswada wa kurejesha, kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba ambao ndani yake utakuwa na ratiba ya kila hatua na chombo kinachohusika kwenye kila hatua. Muswada huo usipoingia bunge la Februari, uwezekano wa katiba mpya kukamilika na kutumika kwa ajili ya chaguzi za 2024 na uchaguzi wa 2025 utakuwa sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa nini nayasema haya? Mwezi Aprili linaanza bunge la bajeti ya nchi linalokwenda mpaka mwezi Julai. Kwa hiyo kama Februari kusipokuwa na sheria ya kuendeleza mchakato wa katiba, manake bunge litakapokaa kupitisha bajeti ya nchi, ndani ya bajeti ya nchi hakutakuwa na bajeti kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Sababu lazima kwanza utunge sheria kwamba mchakato umerudi, na sheria iseme sasa mchakato umerudi unaanzia wapi, na mchakato unapoanzia vyombo vipi vitahusika katika hatua mbalimbali, iwe ni bunge la katiba au mkutano maalum wa katiba, iwe ni kamati ya wataalamu, iwe ni mpaka usimamizi wenyewe wa kura ya maoni, vyombo vyote hivi na gharama zake viingizwe kwenye bajeti ya nchi kama sehemu ya miradi muhimu ya nchi iliyokwama toka 2014 ili ukamilishwe. Haitawezekana. Na hata kama ingewezekana, ama kupeleka supplementary budget au kutunga budget ya dhania tu bila hata kuwa na vyombo, ukisubiri mpaka bunge linalofuata ambalo ni la Septemba 2023 ndio sheria itungwe ya kukwamua na kuendeleza mchakato. Manake ni nini? Mwaka 2023 nao utakuwa umemalizika bila kuanza kwa mchakato. Ukishaingia mwaka 2024 umeingia mwaka wa uchaguzi wa serikali ya mtaa bila katiba mpya. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa ambalo nataka nisisitize ni kwamba jamani, wanachadema wote na wapenda demokrasia wote, swala la kudai mswada wa sheria ya kukwamua na kuendeleza mchakato wa katiba mpya kupelekwa kwenye mkutano wa bunge wa Februari 2023 liwe ni kipaumbele chetu wote cha kukisemea kila mahali. Sasa wakati mchakato wa katiba mpya ulipoanza mwaka 2011, kabla ya 2011 kulikuwa na madai ya muda mrefu ya sisi kudai katiba mpya, wananchi kudai katiba mpya muda mrefu, ya muda mrefu sana. Lakini uchaguzi wa 2010 ndio ajenda ya katiba mpya ilikuwa ajenda kuu kweli ya Chadema kila mahali kwenye kampeni. Baada ya uchaguzi wa 2010 ajenda ile ikasukumwa kwa mikutano, maandamano na njia mbalimbali. Rais Kikwete katika salamu zake za mwaka mpya, baada ya kelele nyingi za umma, kabla hata sheria haijatungwa, Rais Kikwete akaahidi kwenye salamu za mwaka mpya kwamba sasa amekubaliana na rai ya nchi kuendelea na mchakato wa katiba, na Tanzania izindue katiba mpya. Na wengine wanasema kwa sauti, mpaka nijaribu kuwauliza kwani tuliko wapi? Kwanza kumbe bado mpo, kumbe bado mnakomaa, tupo na nyinyi, tuko pamoja. Hiyo ni kauli ya wananchi, kauli ya wananchi mtaani. 2025 kitaeleweka, wanasema watu mtaani. Lakini cha pili ambacho wengine walikuwa wanasema, mnakwenda wapi? Mtakuwa wapi? Maana yake ni nini? Hakuna tangazo lililopita kutangaza barabarani wananchi wa Nyamagana na Ilemela tukutane kwenye ukumbi sehemu fulani. Hakuna tangazo. Kwa hiyo watu mliokuja ni matokeo ya kutumiana message za mkononi na sasa umeibuka utamaduni mbovu kidogo kwenye Chadema, ni matokeo ya kutumiana kwenye grupu ya WhatsApp, kama vile kila mtu yuko ndani ya grupu la WhatsApp. Sasa ninachokisema ni hiki. Hatuwezi kuwa chama cha siasa milele au muda mrefu ambao namna pekee ya sisi kuzungumza ni sisi kuzungumza sisi kwa sisi na kualikana sisi kwa sisi kwa njia za mawasiliano za ndani za chama. Ni lazima haki ya kikatiba na kisheria ya chama cha siasa kupitisha matangazo kuwatangazia wananchi wote kwamba leo tunakutana uwanja fulani, tukutane tuzungumze. Haki hiyo tuipate, na haki hiyo inapatikana kupitia mikutano ya hadhara. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mwaka 2023 unapaswa vile vile kuwa mwaka wa kufanya mikutano ya hadhara. Ni ukweli kwamba tumechelewa kufurahia haki hii. Ni ukweli kwamba kamati kuu ya chama mwezi Septemba ilisema tunaangalia mpaka mwezi Novemba jambo hili. Ni ukweli vile vile kwamba kwa sababu tulisema tunaangalia mpaka mwezi Novemba na tukawaambia mwanze kujiandaa, ni ukweli vile vile kwamba kamati kuu ya chama katika mazingira ya kawaida tungepaswa kukutana mwezi Disemba na kufanya maamuzi, lakini hatujakutana mwezi Disemba na leo ni tarehe 29. Kwa maneno mengine hatutakutana mwezi Disemba, na ndio maana nawaambia endeleeni kujiandaa. Kamati kuu ya chama itakaa mapema sana chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe kwa kadiri ya ratiba ambayo kamati kuu imepanga kukaa, na kamati kuu itakapofanya maamuzi tutatangazia ratiba ya kuanza mikutano. Kwa sasa vuteni subira, sio subira huku mmebweteka, subira mkijiandaa. Sasa tutakapowatangazia ratiba tusisikie visingizio kwamba kiongozi fulani eti anaogopa kufanya mkutano kwa sababu eti anaogopa kukamatwa. Tumeelewana? Tumeelewana? Wangapi mnasema Kamati kuu ikitoa ratiba tuko tayari. Wangapi mnasema kamati kuu ikitoa ratiba mko tayari? Mko tayari. Nawashukuru sana. Na mwenyekiti wa chama taifa ndiye msemaji wetu mkuu wa chama, ikiwemo kwenye hili swala la mazungumzo, kwa sababu ndiye anayeongoza timu yetu ya mazungumzo. Mimi ni sehemu ya timu ya mazungumzo. Nilizungumza kwa kirefu kidogo mara baada ya kutoka Ikulu Chamwino kwa niaba ya chama, kwa baraka za chama, juu ya ajenda 11 tulizoziwasilisha kwa rais. Mazungumzo yanaendelea na mazungumzo yataendelea, lakini uwepo wa mazungumzo hautuzuii sisi wanachadema kufanya wajibu wetu wa kikatiba na kisheria kwa kufungwa na mazungumzo. Sijui kama tunaelewana. Na kati ya mambo ambayo kwa maoni yangu, hata kama tunaendelea na mazungumzo kuhusu mambo mengine, ni jambo ambalo kimsingi halipaswi kusubiri zaidi, ni swala la mikutano ya hadhara. Kwa hiyo mazungumzo yataendelea, na baada ya kamati kuu ya chama mwenyekiti atatoa rejesho na mwelekeo baada ya maamuzi ya vikao vya chama. Lakini kitu kingine ambacho nataka kusisitiza, Ilemela na Nyamagana mnielewe, ni juu ya kujiandaa kwa chaguzi za 2024 na uchaguzi wa 2025. Sasa huwa nikilisema jambo hili, huwa kuna ambao wanasema, katibu mkuu, unatuambiaje tujiandae na uchaguzi wakati ambapo chama kupitia viongozi mbalimbali kimesema kwamba lazima tuwe na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, na kama hakuna katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakupaswi kuwa na uchaguzi mwaka 2024 na 2025. Ni ukweli kwamba kauli hizo zipo na ni kauli za msingi sana na ni msimamo wa msingi sana wa kwetu kama chama. Lakini nataka niwaambie wanachadema na wapenda haki na wapenda uhuru, kauli hii ya kwamba bila katiba mpya, bila tume huru, hakuna uchaguzi 2024, hakuna uchaguzi 2025, haipaswi kutumika kama kisingizio cha kutojiandaa na uchaguzi sasa hivi. Na nitawaeleza sababu kwa nini nasema lazima mwaka 2023 uwe mwaka vile vile wa kujiandaa na chaguzi za 2024 na 2025. Nimegombea 2005 mara ya kwanza. Wakati nachukua fomu na miaka 24, ni mwanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikagombea ubunge Ubungo. Wakati huo na marehemu Kenja alikuwa waziri wa CCM, ana miaka 65. Kwa hiyo ilikuwa kama vita ya Daudi na Goliati fulani wakati huo.
Anaongoza. Mkurugenzi akasema subirini kidogo, tu break siku ya kwanza, tukapumzike, tukae, turudi tuendelee. Wakatoka, tukakaa pale, tukasubiri. Ikapita masaa mengi sana, wakaleta polisi wengi sana, magari ya kuwasha. Alafu walipokuwa wamekamilika sasa safu yao, mkurugenzi akaja. Kazi ya kujumlisha matokeo haikuendelea tena. Immediate mkurugenzi akakaa kwenye kiti akilindwa na mtutu wa bunduki, akasema jumla ya kura ya Charles Keenja ni hizi, na namtangaza Charles Keenja ndio mbunge wa jimbo la Ubungo. Tukatoka pale, wamama wakawa wanalia. Nikamwambia wamama, msilie, hawa wametufanyia hivi kwa sababu waliangalia idadi yetu wakaona wana uwezo wa kutudhibiti, wakatangaza. Nikawaambia, nawaomba kuanzia sasa hasira yenu ielekezeni kwenye kujiandaa kwa ujenzi wa chama kwa nguvu kubwa kweli kweli, ili ikifika mwaka 2010 CCM ndio walie na waende mahakamani wakilalamika kwamba sisi tumewaibia kura. Nikasema maneno 2005, na kweli 2010 tukawa tumejiandaa kweli kweli, tukakesha siku ya kwanza Loyola, matokeo hayajatangazwa. Siku ya pili matokeo hayajatangazwa. Siku ya tatu wananchi wanakesha kwa wingi, dola ikasarenda. Ukiangalia YouTube bado iko hiyo video, sijui nilikuwa na ujasiri wa namna gani, nilikuwa mdogo wakati huo. Nikatoka nje ya ukumbi wa kujumlishia matokeo, nikatoa kauli, tunataka ndani ya lisali moja mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Taifa aje hapa Loyola, wa taifa aje atatue hili swala la matumizi ya kompyuta, tutumie mfumo mbadala, tujumuishe matokeo, mshindi atangazwe, kwa sababu matokeo yetu ni haya, tumeshashinda. Na ndani ya muda mfupi mkurugenzi akaja na watu wakamweka kama gerezani, hakutoka pale kushughulikia uchaguzi wa taifa mpaka tulipotangazwa kuwa washindi. Na chaguzi za 2024 na 2025 itaathiriwa. Natambua kwamba kipindi cha Magufuli tulizuiwa mikutano toka 2016, 2016, lakini tukaonekana tuna nguvu kubwa sana 2019. Ndio maana wakaingua watu, na nguvu hiyo ilitokana na kazi kubwa ambayo wengi mlifanya ya Chadema ni Msingi, chini kwa chini, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Kwa huko mtazamo miongoni mwetu kwamba kwa nini sasa hivi tunaharakisha kutaka mikutano, kwa nini tusitumie mbinu tuliyoitumia 2016 mpaka 2019 ya Chadema ni Msingi, alafu tuwa surprise tu watawala 2024 2025 tuibuka na nguvu kubwa sana, kwa sababu mmenipa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa chama na kwa kuwa kwa dhamana hiyo mmepata wasaa wa kukutana na nyinyi huko chini na kukutana na wananchi huko mtaani. Ni kweli Chadema ni Msingi ilitusaidia 2016 mpaka 2019, na ndio maana tunaifanya kitu kama hicho, ila tunakifanya tu kidijitali kupitia Chadema Digital. Lakini ni ukweli vile vile Wa kisiasa, kwamba kitendo cha nchi kutokuwa na mikutano ya hadhara kwa miaka 5 toka 2016, at the same time bunge likawa haliko live. Hiki kitendo kilifanya tuibuke wakati wa uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo ule mwamko wa wananchi uliokuwepo kwenye uchaguzi wa 2020 ulikuwa ni mwamko mkubwa, lakini sio mwamko ambao ungekuwa mkubwa kwa ukamilifu wake kama tungekuwa kutoka 2016 bunge lingekuwa live, mikutano ya hadhara ingekuwepo. Shika tumeelewana? Kwa hiyo kile kilele cha ule mwamko, kwa sababu hakikuwa kimefikia kipeo chake cha tipping point, ndio maana watawala walipopima kiintelijensia wakawa na ujasiri wa kuingiza usalama na jeshi katika mkakati wa wizi wa kura kwa kiwango kilichofanyika. Ninachokisema ni nini? Tukiwaruhusu watawala wakatupitisha njia ile